E bwana, ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu na video zetu, basi tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Itatokea alama ya kengele, utabonyeza pia, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa na update itakayojiri. E bwana, Hamisa Mobetto ametoa nyimbo akiwa amemshirikisha Whozu inaitwa Sensema. E bwana, video iko vizuri, audio iko vizuri, graphics iko poa. Lakini Zaro Boy nimebaini ya kuwa kuna baadhi ya makosa madogo madogo tu ambayo inabidi yawekwe sawa. Unataka kujua ni makosa gani yamefanyika kwenye hiyo video? Usiondoke, makosa haya hapa. E bwana, sini ya kwanza hii hapa inamuonesha Whozu akiwa anacheza mbele ya gari fulani hivi la kifahari, lakini tizama kwenye plate number hiyo gari, kitu alichofanya. Yaani wamechukua plate number ya gari wakaificha, wakaifunika. Sasa sijajua kwamba walikuwa wanamaanisha nini kuweza kuficha plate number ya gari. Tusijue kwamba gari wameazima. Kuazima magari wakati wa shooting sio jambo baya wala sio jambo la aibu, ni kitu cha kawaida kabisa, kwani wasanii wengi wanazima magari, lakini unachotakiwa sio kuficha plate number, ni wewe tu kuweza kutumia akili yako kwenye plate number utaweka nini. Ukiamua unaweza ukaiacha hivyo hivyo. Hata Diamond Platnumz kwenye video yake akiwa na Ne-Yo, Ne-Yo msanii mkubwa wa Marekani, lakini Ne-Yo aliazima gari. La alivyozima gari akampa Diamond aweke plate number ya Kitanzania. Unaona kuna bendera ya Kitanzania iko hapo. Shooting ilifanyika Marekani, lakini Diamond inabidi aweke plate number ya Kitanzania kuonesha kwamba ni kweli gari la kuwazima, lakini ili kuonesha uhalisia wa video basi weka plate number kwako. Mazingira kama unavyoona ilikuwa ni Texas na walishutia Texas, lakini plate number ni ya Kitanzania. Unajiuliza kwa nini gari inatembea plate number ya Kitanzania lakini liko nchi za nje? Hapana, ni nakshi za video ili kuonesha uhalisia. Lakini ukiona namna gani vipi unatoa plate number unaweka ya kwako kabisa, hata ya jina lako kushoot video sio kitu kibaya. Diamond Platnumz akaamua aweke kwa jina lake yeye, akaandika Simba akaeka hapo, wala sio kitu kibaya, lakini sio kuficha kabisa. Yani sasa kuficha inamaanisha gari gani itatembea plate number imefichwa? Hata IT haina plate number, lakini inaandikwa namba fulani hivi za manunuzi. Sasa sijajua Whozu na Hamisa Mobetto mmewaza nini mpaka mkaamua bwana hapa tunaficha. Haya, Hamisa hapo umefeli. Bwana Whozu hapo ibidi utumie akili ya ziada. Promoter hapo huyo huyo alo shoot video atakuwa hajaweka kitu sawa, atakuwa amefeli. E bwana, sini namba 2 hii hapa. Sini namba 2 ni mwasifu, mmevaa mavazi mazuri, mmemechisha sijui na gari, mmemechisha na mazingira. Kiukweli mmedamsha hapo, yani mmeendana vizuri sana kwenye swala la mavazi. Lakini hiyo location sasa hebu itizame vizuri. Ni location nzuri, lakini sasa sijajua kwamba ni uhaba wa location au mmeamua makusudi. Hapo hapo mlipopaki gari ndio hapo hapo baadaye mkatoa gari na madansa wakadance hapo hapo. Sasa sijajua kwamba location iko moja tu, mchana mmenani hapo hapo, usiku mkarudi mkatoa gari mkashutia hapo hapo video, madansa wa Hamisa Mobetto wakadansa hapo. Mbona location ziko nyingi jamani? Yaani location moja gari hapo hapo mnatoa mnashoot location nyingine, hiyo inakuwa ni kama haijakaa poa sana. Eh bwana, kwa vazi hili hapa Hamisa umevaa vizuri na ni nakshi nzuri sana, ni fashion kubwa sana ikionyeshwa katika kipindi cha Fashion Week France. Hiyo kofia imedamshi vizuri sana. Kwa sini hiyo ya kitandani nimewasifu, umevaa kitenge vizuri, mmemechisha vizuri, japokuwa kuwa chumbani kitandani hapo hapo mmevaa viatu. Sasa sijajua kwamba ndo mnatoka, sijajua kwamba ndo mliamua kudansi hivyo hivyo, lakini sini ni nzuri, sio mbaya sana. Sini hii hapa madansa Hamisa, sijajua dansa yako mwingine alipaka kitu gani, maana ukimzoom kwa karibu anang'aa zaidi ya wenzake. Sijajua kwamba aliamua kujikandika mafuta, sijui alitoka chumba cha massage hivyo hivyo hajajifuta, sijaelewa. Hebu mtizame vizuri, alikuwa anang'aa kiasi kikubwa sana, sijajua ni kwa nini, lakini video imekaa vizuri. Video ya chumbani hii imedansi vizuri, lakini cha ajabu tu ni kwamba kuhusiana na hivyo viatu hapo chini, hiyo ni chumbani na ni mazingira mazuri tu, kitanda kiko hapo, hoteli kubwa kama hii hapo, sidhani kwamba unaweza ukawa unaingia na viatu kabisa mpaka ndani kabisa. Sijajua ilikuwaje, lakini kwangu ni sini poa, lakini hivyo viatu tu vilitia kasoro. Kwenye madansa wa Whozu, madansa wengi wamevaa viatu vyeupe. Sijajua huyu dansa kwa nini amevaa viatu tofauti na wenzake. Sijajua hii sini mmeiwekaje na mlikuwa mna mantiki gani, kwa sababu madansa wengi ukitizama wamevaa viatu vyeupe, kasoro tu huyo dansa peke yake ambaye amevaa viatu ambavyo rangi ni tofauti na wenzake. Kama ameamua kumechisha, basi amuendi jambo moja kwamba basi madansa wote wavae sare. Kama wewe utaamua kutofauti kuwa msanii, lakini sio mbaya, lakini sio madansa tena watofautiane. Mkiamua sare moja basi sare moja, kama hawavai sare basi Ieleweke, sio mnachanganya. Hamisa Mobetto bwana, unakuwa kimziki na video zako, audio zako zinakuwa ziko vizuri sana. Umemshirikisha Whozu ni kitu kizuri sana. Eh bwana, usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako inaandikwa subscribe, tutukia alama kengele utabonyeza pia tukumtoa kwanza kupata kila taarifa.